Ndugu yangu, habari yako?
Salama tu.
Kwa majina unaitwa nani? Na umetokea wapi? Pengine ni faida kwa mtu ambaye sasa hivi anakutizama.
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye kunipa pumzi ambayo siwezi kulipia kwa gharama yote. Kwa jina wanapenda kuniita Dadi Dadi Dadio au Dadi Yanga. Nadhani wananifahamu muda mrefu. Toka niko Tanga katika mechi ya Azam na Yanga. Kiufupi ukizungumzia Yanga sasa hivi unaizungumzia timu ya Tanzania, timu ya taifa, ambayo timu ambayo iko kiupambanaji na iko timu ambayo iko yani inataka kuwakilisha Tanzania. Yaani tuchukulie kama mfano kama Al Ahly, umeelewa, Warabuni kule, na ndio tunapoelekea kwa Yanga jinsi ilivyo sasa hivi. Ukizungumzia Yanga sasa hivi, Yanga kiukweli haina mpinzani. Yanga ni timu ambayo inapambana, Yanga ni timu ambayo yenye malengo makubwa, yenye plani kubwa, yenye future pana. Ndio maana ikaitwa Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi, timu kongwe. You make sure kwamba leo ni dabi ya Kariakoo, dabi ya Simba na Yanga. Ukizungumzia dabi ya Simba na Yanga ni dabi ambayo ilianza kabla mimi mwenyewe sijazaliwa. Unaelewa? Ni dabi ambayo imeanza kabla sijazaliwa kitambo kidogo.
Kitambo kidogo.
Kwa hiyo ni timu ambayo kiukweli inakuwa, imekuwa, inakuwa na itaendelea kukua zaidi, kwamba sisi tutakuwepo na baadaye tutakuja wengine watakuwepo, lakini you make sure nikizungumzia Yanga ni timu kubwa, ni timu kongwe. Unaelewa? Ni timu ambayo sasa hivi tulitokea kwenye hali mbaya. Tulitokea kwenye hali mbaya mpaka tumejifunza, tumepambana. Umeona kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Engineer Hersi Said Engineer. Ni mtu ambaye alikuwa ni shabiki, baada ya kuwa shabiki akaamua kupambana, akawa kiongozi mpaka sasa hivi ni mkurugenzi, na nikasema ni mtu ambaye ni special ambaye ameitoa Yanga katika hali mbaya, ameingiza Yanga katika hali ambayo sasa hivi inaitwa Yanga, Dar es Salaam Young Africans, kiasi ambacho kuna umati wote uliokuja umekuja kuiangalia Yanga, tukiachana na dabi. Kiukweli wacha kizuri kipendwe. Kizuri kikipendwa siku zote.
Ukiona maana gani hiyo?
Nikizungumza kwa maana kwamba kuna watu wametoka mikoa tofauti wamekuja kushangilia kitu kizuri. Naizungumzia Yanga. Yanga imekuwa ni rulu. Yanga imekuwa ni timu ambayo ni timu ambayo ina hamasa kubwa sana. Bro, nikwambie kitu kweli. Tulipitia changamoto nyingi sana, tumepitia katika milima, mabonde, tumesemwa, tumenyanyasika, mabakuli tumeambiwa, tukaitwa sisi utopolo. Yaani changamoto nyingi sana, lakini Mwenyezi Mungu kuna mtu alimweka special aje kuiokoa Yanga, kuinyanyua Yanga ifike katika hali na hadhi ambayo ya kuita Yanga African. Umeelewa? Nikizungumzia hivyo, ukiangalia Yanga ya miaka ya nyuma iliyopita na Yanga ya sasa hivi ni Yanga hatari. Hii ni dabi ya pili. Dabi ya kwanza nilikuwa mimi mgeni. Kuna watu wengi walikuwa na hofu kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo. Oh, zile tano zitarudi tena, zitarudi tena, nitafungwa. Lakini Mwenyezi Mungu alivyokuwa kwamba yuko upande wangu, siku zote Mungu anakuambia ukiomba jitume na mimi nitakusaidia. Umeelewa? Mimi nilijituma nikapambana, hatimaye nikamkalisha mnyama goli 5. Wewe mwenyewe uliona kiasi ambacho mpaka kuna watu walizimia na wengine walikufa taifa. Asa leo nimerudi tena kutokana na hali ya hewa hiyo wanaoitegemea ndugu zangu, watani wenzangu, kwamba hali ya hewa ikiwa hivi kwamba wao watashinda. Hapana. Katika mpira siku zote Mungu wa kwanza, ama mwingine tuweke pembeni. Umeona? Na maana nachozungumza siku zote ukimwomba Mungu, muombe Mungu huku unapambana. Mimi napambana na kikosi kipana, na wachezaji wazuri, na wachezaji ambao hawana stress, na wachezaji wanamsikiza mwalimu vizuri, na wachezaji wanajituma kwa kuchezea kwa timu ya Yanga. Wewe mwenyewe uliona tu kimataifa. Nilidhulumiwa goli lakini nimecheza kimataifa. Al Ahly yani wale Mamelodi walisema jamaa, hawa jamaa ni hatari. Umeelewa? Sasa leo hii niko nyumbani nacheza na mtani wangu ambaye ana hali mbaya. Umeelewa? Kiukweli sitaki kuongea mengi. Sisemi nitafunga magoli mangapi, lakini nitapopata nafasi mtani wangu sitomwacha salama. Nitamkunguta goli nyingi sana ambayo kiukweli siwezi nikatabia goli ngapi.
Mtani kasema amejipanga lakini safari hii hakubali.
Kujipanga siku zote maneno kasa sana mtoto umwambie kwamba kesho nitakununulia nguo ya sikukuu. Umeelewa? Alafu hadi uitimizi. Ndio kama mtani hivi anavyosema. Umeelewa? Mimi Yanga na kikosi kipana. Ukiangalia hata hapa asilimia kubwa mashabiki wengi walejaa hapa ni Yanga. Ukiangalia hapa jezi ambazo zimetawala ni kijani na njano. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kiukweli nisiwe mnafiki, nina kikosi kipana, nina wachezaji ambao wanajituma, nina wachezaji ambao wako very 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 happy. Umeelewa? Kwa hiyo nikisema kwamba mtani leo anakuja kulipiza kisasi sio kweli. Umeelewa? Kuna baadhi ya wachezaji wengi sana, hata msemaji wao naniliu huyu nani
Semaji la CAF Ahmed Ally.
Siseme msemaji la kavu, sema msemaji wa timu yenye majanga majanga. Ukisemaji semaji la kafu unamzungumzia, nadhani unamjua, sasa siwezi kumalizia. Nikisema semaji la kafu nazungumzia semaji la Yanga.
Semaji la Yanga, semaji lenye vina. Unajua siku zote Mungu anaweza akakupa talent ya kuongea, akakupa talent ya kupendwa. Umeelewa? Lakini Mungu anaweza akakunyima talent ya kuongea, lakini ukawa ni mtu wa kujisifu, kujinadi. Ongea vitu ambavyo vinakueleweka. Umeelewa? Mtu anakuja kuzungumzia vitu, unaingia kwa upande wetu wa Yanga. Zungumzia timu yako ina hali mbaya sasa hivi. Umeelewa? Zungumzia umejipangaje. Ila nimependa alijisaisha juzi akasema yoyote mshabiki wa Simba atakuja uwanjani, umeona, atajiungana na mimi, awe na roho ngumu, roho ya kiume. Alizungumza kwa sababu anajua mimi kivyovyote sitoboi. Bro, Yanga
Kwani nyewe wananchi kinachowapa kiburi kitu gani, na kati ile hali unacheza na mtani ambaye anaonekana licha ya matokeo lakini ana wachezaji tishio, ana wachezaji nyota kama Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis ambaye mara kadhaa amekuwa akiwaadhibu mnapokutana naye. Kitu gani hasa ambacho wananchi kinawapa kiburi kiasi hiko?
Bro, cha kwanza labda nikwambie kitu kimoja uelewe. Ukizungumzia Kibu ni mchezaji kweli ambaye anapambana, ni mchezaji wa Tanzania. Umeelewa? Ukimzungumzia naniliu Chama ni mchezaji ambaye hajitumi uwanjani. Yaani ni mchezaji ambaye anataka apewe. Ukimzungumzia Saido, age ishaenda. Umeelewa? Mimi nina wachezaji ambao bado damu changa. Nina wachezaji ambao wanapambana bro. Umeelewa? Yanga wana wachezaji, yaani Simba wana wachezaji watatu ambao anawategemea. Ana Saido, ana Chama, umeelewa? Ana Kibu. Umeelewa? Mchezaji ambao kidogo ambaye anaweza akaita naniliu akaita competition ni Kibu kidogo. Umeelewa? Kibu ambaye ni mchezaji ambaye anajituma of course, ni mchezaji ambaye anajitambua, ni mchezaji ambaye ana focus. Nazungumzia kisoka, sizungumzii kiutani tena, nazungumzia kisoka.
Nazungumzia kimpira.
Umeelewa? Simba waache ubabai, Simba wajifunze kwa kupitia Yanga. Umeelewa? Yanga sisi tulipitia maisha magumu. Yanga sisi tulipitia mateso. Yanga sisi tulipitia changamoto nzito. Umeelewa? Lakini leo hii Yanga tuliangalia kwa jicho la mbali. Ndio maana kuna mtu alikuja pale kama mkombozi wa Yanga ambaye anaitwa Engineer Hersi Said. Yule ni kama Mungu alimleta kama lulu ambaye kuja kuiokoa Yanga. Ndio maana unaona Yanga sasa hivi ina wachezaji ambao tofauti. Sisi hatumtegemee mchezaji. Sisi pale kama uliangalia kimataifa, nilimkosa Pacome Zouzoua alikuwa injury. Nilimkosa Yao Yao alikuwa injury. Lakini niliwachezesha wachezaji ambao hawakuwategemea.
Okay.
Kwa hiyo nikizungumzia Yanga, Yanga ina kikosi kipana, Yanga ina kikosi kikubwa, kwamba mimi leo naweza nikaingia katika mfumo tofauti wenyewe wa kutegemea bro.
Bwana, kushukuru sana.
Asante, nashukuru sana.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.